Tunaelezwa kwamba dhana ya uchumi wa buluu imegawanyika katika maeneo matano. Ni yapi hayo?
Asante sana ndugu mtangazaji na wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Nianze kwa kusema kwamba uchumi wa buluu si zana mpya hasa katika visiwa. Imekuwa ikitumika muda mrefu, lakini maana yake ni kwamba ni utumiaji endelevu wa rasilimali za bahari ikiwemo bahari wenyewe, mali zinazopatikana baharini pamoja na fukwe kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hii ndo maana fupi kabisa ya uchumi wa buluu ambao na sisi Zanzibar tumechukua hiyo kwa sababu ni nchi ya visiwa. Kwa hiyo unakuta uchumi wa buluu una nyanja nyingi sana, sio tano tu, zinaweza kufika hata 50.
Tano kwa dhana ya Zanzibar.
Sasa kwa Zanzibar ni kwamba sisi tumejikita na maeneo matano tu katika uchumi wa buluu. Na eneo letu la kwanza ni eneo la uvuvi pamoja na wakulima na wafugaji wa mazao baharini. Eneo la pili ni utalii wa fukwe pamoja na baharini, michezo baharini na vitu kama hivyo. Eneo la tatu ni nishati ikiwemo nishati mbadala pamoja na mafuta na gesi. Eneo la nne ni mafuta na gesi, na eneo la tano ni usimamizi wa matumizi ya bahari, tunaita Blue Economic Governance. Kwa hiyo kwa Zanzibar hayo ndio maeneo matano ambayo sisi tumechagua kuanza nayo katika kipindi hichi cha miaka 5 ya kwanza.
Dhana hiyo ya uchumi wa buluu katika hayo maeneo matano inabadili vipi sasa mwelekeo wa ukuaji wa uchumi wa Zanzibar?
Asante sana. Zanzibar ni kisiwa tena kidogo sana. Ukichukua ardhi ya Zanzibar ukilinganisha na maeneo ya maji ambayo Zanzibar anaweza kutumia kwa maendeleo ya uchumi wa buluu, visiwa vya Zanzibar vinaweza vikaingia katika lile eneo la maji zaidi ya mara 91. Sasa hii inamaanisha kwamba sisi ardhi yetu sasa imekuwa ndogo, ardhi yetu ni ndogo, matumizi ya kiuchumi ndani ya ardhi yamekuwa sasa ni makubwa, population imeongezeka, lakini ardhi kama tunavyojua haiongezeki. Kwa hiyo sasa mwelekeo wa uchumi wa Zanzibar ni kwamba tunatoka kwenye ardhi tunaelekea baharini. Sasa tukifanya hivyo, maana yake kuna mambo mengi sana ambayo sasa yatabadilika katika mwelekeo wetu wa uchumi. Kwa mfano, rasilimali za baharini ni vipi tutaweza kuzitumia katika njia endelevu? Wazawa ni vipi watafaidika na ule uchumi wa buluu? Maana yake ni kwamba sasa watakuja ma investors, watakuja na watu wengi kuwekeza, lakini je, wazawa watapata vipi? Kwa hiyo mwelekeo wa uchumi wa buluu, mwelekeo wa Zanzibar katika uchumi wa buluu unabadilisha mwelekeo wa uchumi kabisa, kwa sababu sasa sera zimebadilika, mikakati imebadilika ya kutoka katika hii tunaita uchumi wa kijani kwenda katika uchumi wa buluu.
Umegusia maeneo matano na sasa tunaingia katika miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Takwimu za Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Zanzibar ina wavuvi zaidi ya 50,000. Sasa katika hiyo dhana ya uchumi wa buluu na uvuvi upo ndani yake, mvuvi yule wa kawaida anaguswa vipi moja kwa moja tukiingia sasa katika miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar?
Asante sana. Nianze kwa kuambia kwamba ni kweli wavuvi tunao 50,000 ambao tumewarejista na wengine hawajakuwa rejista, lakini hawatazidi hapo. Ukichukua wavuvi pamoja na wafugaji na wakulima wa mazao ya baharini, majongoo, kaa na vitu vinginevyo, wanakaribia 100,000. Kwa hiyo 100,000 hawa, kila mmoja katika hawa katika familia yake ana watu wanne au watano. Kwa hiyo ukichukua 100,000 mara tano ni karibu 500,000. Kwa maana hiyo tunasema kwamba uvuvi Zanzibar ni kitu kikubwa sana katika maendeleo ya kijamii, kwa sababu inawagusa moja kwa moja takriban 1/3 ya population yote ya Zanzibar. Sasa basi uchumi wa buluu sisi nguvu yetu kubwa kwanza tumeelekeza huko. Tulichokifanya sasa hivi ni kwamba wavuvi tumewakusanya katika vikundi kumi kumi, kila watu 10 wanafanya kikundi kimoja. Hawa wavuvi wataanza kupatiwa elimu, jambo la kwanza ambao ndio mkakati wetu. Kwanza tutawapatia elimu ya kuwatoa katika uvuvi mdogo mdogo kuwapeleka katika uvuvi mkubwa ambao una tija. Wavuvi wa Zanzibar sasa hivi kwa wastani wanapata kati ya kilo 2 mpaka 3 kwa siku, ambazo hizi ni kama shilingi 15,000 kwa siku, ambayo haziwezi kutosha mahitaji yao. Kwa hiyo tutawapatia elimu ya kuweza kuvua katika maji kidogo yalo Kuwa makubwa ili kipato chao kiwe kikubwa. Lakini hawezi kufika kule bila zana. Kwa maana hiyo sasa tutawapatia zana ikiwemo maboti ya kisasa, ambao maboti hayo yatakuwa na majokofu ya kuhifadhia samaki, itakuwa na mashine na itakuwa na vifaa vya kitaalamu vya kisasa ikiwemo GPS pamoja na fish finders ambazo zitawasaidia pamoja na msaada kutoka ofisini kwamba leo waende wapi wakavue, leo wasiende baharini kuna upepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kusema kwamba mvuvi mdogo mdogo, wavuvi wadogo wadogo watafaidika kupitia vikundi vyao na misaada ambayo serikalini itatoa.
Katika hilo sasa, je, kuna tafiti zozote ambazo zimeshafanyika za kuonyesha kwamba Zanzibar ina hifadhi ya samaki wa kutosha ambao itawawezesha sasa hawa wavuvi wadogo wa kuikamata hiyo fursa?
Asante sana. Tafiti ya kisayansi bado haijafanyika na sio Zanzibar, hata Tanzania haijafanyika, lakini tunatumia taarifa na data ambazo tunazipata kutoka baharini. Kwa mfano, wavuvi wetu wadogo wadogo wanavua sio zaidi ya miles 6 za baharini kutoka ufukweni, lakini kwa mwaka wanatuletea samaki karibu tani 49,000. Sasa hii inaonyesha kwamba katika haya maeneo haya bado samaki wapo na hakuna wavuvi ambao wanafika kuanzia miles 12 kwenda mbele kwa sababu hawana vifaa. Kwa hii inatupa mwelekeo kwamba bado samaki katika bahari yetu wapo licha ya kwamba kuna majanga makubwa ya meli za nje kuingia na kuiba samaki.
Tumeshuhudia taratibu ama hatua kadhaa zikifuata kwa kufuatia ujenzi wa kufuatia taratibu kufikia ujenzi wa bandari ya Mangapwani na ile nyingine. Mpaka hivi sasa tukizungumzia sekta ya uchumi wa buluu katika maeneo hayo ya bandari, tupo kwenye hatua gani?
Nianze kwa kukwambia kwamba Zanzibar kama kisiwa, asilimia zaidi ya 99 mizigo yake yote inapitia baharini, na bandari ndio kiungo kikubwa cha kuingiza mizigo. Na bandari yetu kubwa ya Malindi sasa hivi imeanza kuzidiwa na wingi wa mizigo. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imeamua kwamba bandari ya Malindi hii itakuwa ni bandari ya kitalii, meli za kitalii, meli za abiria, lakini tunasema marinas, tunasema pia na mji wa kitalii. Kwa hiyo bandari itahamishwa kupelekwa Mangapwani. Mangapwani kama kilomita nafikiria 12 kwenda kidogo huku. Ni kwamba kuna eneo kubwa ambalo tutafanya bandari jumuishi, ndani yake kutakuwa na bandari ya makontena, bandari ya mafuta na gesi, bandari za mizigo mchanganyiko ikiwemo na chelezo cha kutengenezea na kuripea meli. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo katika maeneo ya biashara za baharini pamoja na miundombinu yake.
Miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar na mageuzi ya uchumi kupitia dhana ya uchumi wa buluu, nini tunatarajia sasa?
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipoingia katika madaraka alikuja na hii dhana ya uchumi wa buluu kwa nguvu zote. Kwa hiyo katika kipindi chake cha mwaka mmoja ilikuwa ni matayarisho, kuandaa sera, kuandaa mikakati pamoja na kusoma kuna changamoto zipi na zipi. Sasa mwaka huu ambao ni mwaka wake wa pili na kuanzia mwaka huu tulioanza January, ni kwamba ni utekelezaji. Kwa hiyo nikupe tu kwamba katika uchumi wa buluu tukichukua sekta ya uvuvi ni kwamba tayari sisi tumetayarisha mpango mkakati wa kuwawezesha wavuvi. Katika mpango huo ni kwamba wavuvi watapatiwa boti katika kipindi cha miaka 5 zisizopungua 4,000 kutegemea na mahitaji ya huko baharini. Sambamba na hilo ni kwamba tumepata pesa za Uviko 19 kutoka IMF za kutoa ahueni ya mdororo wa uchumi katika sekta ya uvuvi, ambazo tayari tumesha wapata wakandarasi wa kutengeneza boti 577. Hivi nafahamu mimi ni kwamba mikataba wakati wote itasainiwa kwa sababu tumesha draft pale ofisini na pelekwa kwa mwanasheria mkuu. Lakini ukitoa hapo ni kwamba boti hizo zitakuwa na vifaa vya uvuvi, nyavu, mishipi, mashine na kila kitu. Zaidi ya hayo kutakuwa na mtaji wa kuanzia kazi na kutakuwa na vikundi kama 100 vya wafugaji majongoo ya baharini.